Yes, kutokea hapa nchini Botswana kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi kati ya Jwaneng Galaxy na mnyama Simba. Mashabiki wa Simba ambao wako jirani na maeneo haya wako hapa. Bana brother, vipi?
Ah, poa poa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawa ndugu.
Mambo mazuri.
Ah, mambo fresh.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Chidi Mapenzi, watu wengi hupenda kuniita Rashidi Botswana.
Rashidi Botswana.
Yeah.
Chidi Mapenzi.
Chidi Mapenzi.
Yamu mapenzi kweli?
Kama kawaida ndugu yangu.
Bana, kwa hapa Botswana unaishi wapi?
Mimi naishi Gaborone.
Ah, Gaborone.
Kama kilomita 600 kutoka hapa tulipo.
Yes, najua. Umetoka lini Gaborone?
Ah, tumetoka jana jioni, nimeondoka kule around 10 usiku.
Ah, okay. Manake alfajiri ukawa
Alfajiri nikawa
hapa. Tuambie, unakwenda kuishuhudia mechi ya namna gani Jwaneng na timu yako ya Simba Sports?
Ah, Jwaneng na timu ya Simba Sports. Ah, leo tumwombe Mwenyezi Mungu, uhakika wa ushindi nadhani utakuwepo.
Nadhani Ni mechi ya namna gani mwenyewe ukifa?
Nadhani utakuwepo. Ah, hii ni mechi ngumu kwa pande zote mbili. Especially sisi kama Simba ambao ni wageni tunacheza ugenini, inatakiwa tucheze kama timu, yani tucheze kwa nguvu zote ili tushinde game ili iwe rahisi kwa sisi kwenda next round.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia mechi iliyopita ambayo mlitoka sare dhidi ya ASEC mkiwa nyumbani, kuna namna inakupa wasiwasi kwenye mechi ya leo?
Ah, wasiwasi ujue uwezi ukaongelea kuhusu game iliyopita. Let's focus what we are going to face. Kitu ambacho tunaenda ku face ndio hicho nitakuwa tuongelee. Uhakika wa ushindi, yani hapa sisi tunaenda tuongelee ushindi. Tusiongelee mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita yatatushusha chini.
Kwenye huo ushindi ambao mnaotazama, mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye ameshinda mechi iliyopita dhidi ya Wydad ambaye Jwaneng ni kama wakati makundi anatoka, unaona Jwaneng kama ndo mchekea wa kundi, lakini mwisho wa siku yeye ndo ameshinda peke yake kwenye mechi ya kwanza. Vipi kwenu, mnaingia na tahadhari gani?
Sisi tunaingia na tahadhari kwanza, kucheza na mtu ambaye unamfahamu nadhani ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu sisi Jwaneng tunamfahamu, sio mara ya kwanza kucheza nao. Tushawahi kucheza nao hapa tukawafunga, tukaenda nyumbani, bahati mbaya upepo ukawa sio wetu, wakashinda. Lakini sasa hivi tuna uhakika kwamba tunacheza na mtu ambaye tunamfahamu kwamba lazima tucheze vizuri, lazima tuzibe yale magepu tuliyokosea kipindi kilichopita.
Sasa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia
Na kama mnavyojua sasa hivi tuna kocha mpya kwamba hata mbinu zitakuwa mpya, hata ule mpira tutaocheza utakuwa mpira mpya, new information, tuna uhakika
Nakwenda na plani mpya, kocha mpya na mipango mipya Bila shaka Jwaneng wajiandae.
kabisa, yani hiyo. Wajiandae kwa kipigo.
Kwa namna ambavyo mlishinda mchezo uliopita ambao mlicheza na Jwaneng hapa miaka 3 iliyopita, kumbukumbu zake bila shaka zinaweza kuwafanya leo mkaamini kwamba nakaweza kucheza.
Na uhakika huo kwamba kumbukumbu za game iliyopita sasa hivi tunaenda kushinda.
Sasa pale Simba, wewe mchezaji gani unamkubali kweli kweli?
Ah, kwanza tusiongelee mambo ya, najua wachezaji wote ni wazuri.
Sasa.
Wachezaji wote ni wazuri. Tukianza ku mention mchezaji mmoja mmoja tutakuwa tunavunja nguvu wengine.
Sawa. Tuambie neno lako la mwisho sasa.
That's why I start saying let's play as a team. Tucheze kama team, teamwork.
Sawa sawa.
Hakuna ku face no, huyu atatusaidia, huyu hatatusaidia, na uhakika wote watacheza vizuri, wote wataisaidia timu.
Neno lako la mwisho sasa, unaambiaje mashabiki wenzako wa Simba, lakini kwa wachezaji pia?
Mashabiki wa Simba nauambia kwamba kwanza kuna washabiki hapa hapa Botswana, kuna wengine bado wanakuja wanatoka Gaborone, wengine wanatoka Lesotho, kuna Ticha Kigesa, kuna Mudi, kuna Tobias Kifaru Ngonyani, wote wanatoka Lesotho wanakuja hapa. Kuna baadhi wanatoka South Africa wanakuja hapa kina MC. Kwa hiyo uhakika ni wa ushindi ni upo, yani kwamba tagi litakupo tagi kubwa kwa nje ya uwanja. Sisi kama sisi tushashinda nje ya uwanja tushashinda, tunasubiri dakika 90 Wachezaji na tuna uhakika ni benchi la ufundi limekaa vizuri, limeongea na wachezaji, kwa hiyo ushindi utakuwepo.
Mnasubiri dakika Jambo ambalo limebaki kwa wachezaji. Shukrani sana, kila la heri.
Asante sana, inshallah.